Tumekuita hapa kwa wema tu, tumekuitia jambo moja. Tena isitoshe tumeona tukushirikishe kwa sababu umoja ni nguvu. Tukiwa sote kitu kimoja tutafanya kitu. Leo amekuja mwalimu wake hapa, Mwalimu Abdalla amekuja kumsalimia Kalunde. Ndo hapo mwalimu aliponifungua na mimi mawazo. Mwalimu akasema yule mtoto anaumwa fistula. Japokuwa mimi tayari nilishaika dhana potofu. Baba Kalunde, huo ugonjwa unatibika. Tena unatibika mpaka katika hizi zahanati zetu. Kwa hiyo tuungane, tumpeleke mtoto apate matibabu. Anatibiwa, anatibika na shule anaenda.
Mhm. Shoga yangu, vipi tena kuhusu mchango? Maana tunaona kimya, hatuelewi.
Jamani, kwa sasa hivi hali yangu ya kifedha siko sawa.
Yaani ukisema hivyo kila mtu hali yake mbaya. Kiukweli. Mimi mwenyewe mwanangu karudishwa ada. Lakini napambana nipate mchango nitoe. Sio tunaelewana? Kwa ndugu yangu wewe pambana tu hapo. Hamna namna.
Maana yeye anasema hivyo vizuri, na sisi hapa ndio tumekuja hapa kwa sababu hiyo ni ya mchango. Na hali ngumu tunajua kwa kila mtu.
Kama mnavyoiona hali yangu, jamani, nyie mimi nauguza. Mwanangu anaumwa, anadhalilika. Huo ugonjwa wake ni haja zote hapo hapo. Hata sijui nifanye nini.
Sawa Makalunde, tunajua kwamba sasa hivi hali ni ngumu. Hasa unapomweka ndani huyu mtoto mpaka lini? Eh? Hebu kuwa makini, wewe ni mzazi. Waganga wamejazana hapa kijijini kwetu kibao, eh? Na isitoshe tumezungukwa na wanga hapa kijijini kwetu. Wewe kaa kaa, mwisho wa siku unakuta mwana si wako.
Unajua Makalunde, mimi nakushangaa sana. Yule mtoto alibakwa, si ndio? Haya, ujauzito ndo kawa bahati mbaya, ila sisi wenyewe tunasema tunashukuru Mungu kwa sababu umri wake bado. Haya, hilo swala liliisha, atakiwa aende shule. Swala la shule bado, magonjwa kama hayo. Mtoto mguu mosi mguu pili, mtoto ananuka, yani harufu anatoa sio kiukweli, yani nisamee, lakini Sasa si ndo tunakushauri changamka. Hivi unajua mtoto wako mzuri eh? Mtoto wako mzuri kijijini hapa, ana akili darasani. Hivi niambie, mama gani atakubali kumwona mwanae anafeli, mwanao anafaulu? Eh, watu washafanya mambo. Changamka ndugu yangu.
Sasa mimi nitafanya nini?
So ufanyeje hapa? Tumetoka kukwambia nini? Wataalamu wanazaliwa kila leo. Ni wewe tu kusema umekubali tukupeleke.
Makalunde, ushauri wetu ndio huo. Kumbuka hapa kijijini kuna wanga, tena kuna wanga. Ehe.
Haya. Changamka.
Sawa, mimi nimewaelewa na ushauri wenu nitaufanyia kazi.
Yaani sio kutusikia, utuelewe. Hivi unajua ukicheza cheza hapa mwanao utamkosa. Usishangae siku unaingia ndani na mtoto maiti, afu kusema hatukukwambia. Tusiwe mashoga wanafiki, uongo.
Wewe naye punguza ukali wa maneno.
Mimi namwambia ukweli, namshauri. Huyu sisi ndo shoga zake, ataambiwa na nani kama sio sisi? Ndio hivyo shoga yangu. Pole lakini sawa.
Asante. Lakini kuhusiana na ule mchango mniache kwanza, bado siko vizuri.
Sawa. Haya, mwangalie mwanao mwaya.
Kalunde, mbona umekaa hapo? Umekaa hapo mwanangu, sio vizuri. Watu wanapita pita hapa wanakuangalia. Mwanangu, pia macho ya watu mabaya, macho ya watu ni sumu. Hivi unavyoniona, nimetoka kwa mganga. Mganga kaniambia umerogwa. Na tena kilichosababisha ulogwe, jitihada zako shuleni mwanangu, na wewe ni mzuri. Usikae kae hapa. Inuka twende ndani. Haya, inuka. Twende. Inuka, inuka twende ndani. Hey, usitoke nje, kaa ndani. Watu wanga sana huko.
Odi. Odi.
Pita huku.
Oh, mwalimu. Karibu.
Asante. Kalunde, habari?
Nzuri, shikamoo mwalimu.
Marahaba. Makalunde, shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Pita, pita.
Nilipita hapa kumjulia hali Kalunde nijue anaendeleaje. Maana ni muda mrefu sana tokea litokea sakata lake na tunamhitaji arudi shule.
Kwa sasa Mungu anasaidia. Mwalimu, naomba tuzungumze pembeni.
Sawa, haina shida.
Mwalimu Abdalla, tangu yale mabalaa yamemkuta mwanangu, mwanangu anadhalilika, mwanangu anafedheheka. Sikulifumbia macho, ilinibidi niende kwa mtaalamu. Mwanangu anatokwa na haja zote kwa wakati mmoja. Mwanangu ananuka, nashindwa hata kumtuma dukani. Mwalimu, nilienda mpaka kwa mtaalamu. Mtaalamu aliniambia mwanangu amelogwa, tena amelogwa na mtu wake wa karibu. Hichi kijiji chote kinamtafuta ubaya.
Mama Kalunde, wewe kuambia kwamba Kalunde amelogwa ni nani?
Mganga. Mtaalamu amenieleza mwanangu kalogwa. Haiwezekani mtoto wangu atokwe na haja zote bila kujitambua.
Mama Kalunde, Kalunde mbona hajarogwa? Kwa jinsi mimi nikimwangalia tu hivi Kalunde jinsi alivyokuwa, Kalunde anaumwa.
Kalunde anaumwa?
Kalunde anaumwa fistula.
Fistula?
Huo ndio ugonjwa unaomsumbua Kalunde.
Fistula ni nini?
Fistula ni ugonjwa unaowakumba wamama wajawazito ambao wamecheleweshwa kwenda kujifungua au la kupelekwa kwa wakunga wa jadi ambapo kule hawapati huduma zilizokuwa bora za kiafya. Ndio anawakumba matatizo kama haya.
Kwa hiyo mwanangu anaugua fistula, lakini pia inatibika.
Mama Kalunde, huu ugonjwa unatibika. Hapo awali ilikuwa tunatibika kwenye mahospitali makubwa, lakini siku hizi mpaka kwenye hospitali zetu za vijiji hizi ugonjwa huu unatibika tena kwa ufasaha kabisa, huduma zimeboreshwa.
Mwalimu, asante.
Usijali Mama Kalunde.
Kumbe ningegombana na watu bure mwalimu. Fistula inatibika.
Fistula inatibika.
Mwalimu, asante.
Usijali.
Bandala, wito wangu wa leo ni tofauti na siku nyingine, na kukuita hapa sikukuita kwa ushari wala ugomvi. Nikiwa kama mlezi wa Kalunde, nimeona sio vyema kuamua maamuzi pasipo kuwepo wewe pamoja na mama yake. Ndio maana tukaamua kukuita hapa ili tukae tujadili juu ya hili swala. Nadhani tunajua wote juu ya matatizo ambayo yanamkabili binti yetu, kwa sababu tumepata elimu juu ya huu ugonjwa ambao unamsumbua binti yetu. Bandala, fistula inatibika hata katika zahanati yetu ya kijiji. Kwa hiyo sidhani kama tuna tena muda wa kupoteza. Tunachotakiwa ni kumpeleka binti yetu ili aweze kupata tiba na arudi katika hali yake. Kama tunavyomuona amekatisha masomo na hata kazi za nyumbani hawezi kufanya kwa sababu tu ya huu ugonjwa wa fistula ambao unamsumbua.
Nyie mko sawa nyie? Hmm? Akili zenu ziko sawa? Fistula ndo nini? Eh? Yaani mtoto wangu mnamfanya kitega uchumi katika nyumba yenu, mnamgeuza ngubula, eh? Mnaniambia fistula. Ni mara 10 mtoto wangu ningemuozesha kuliko upuuzi mnaoniletea nyie. Yaani wewe ndio baba mpumbavu, baba mjinga.
Hujitambui.
Tumekuita hapa kwa wema tu, tumekuitia jambo moja. Tena isitoshe tumeona tukushirikishe kwa sababu umoja ni nguvu. Tukiwa sote kitu kimoja tutafanya kitu. Leo amekuja mwalimu wake hapa, Mwalimu Abdalla amekuja kumsalimia Kalunde. Ndo hapo mwalimu aliponifungua na mimi mawazo. Mwalimu akasema yule mtoto anaumwa fistula. Japokuwa mimi tayari nilishaika dhana potofu. Baba Kalunde, huo ugonjwa unatibika. Tena unatibika mpaka katika hizi zahanati zetu. Kwa hiyo tuungane, tumpeleke mtoto apate matibabu. Anatibiwa, anatibika na shule anaenda.
Sawa. Sasa una uhakika hii vistula sijui vistuli kweli atapona?
Anapona na anaenda shule. Na huu ugonjwa unatibika.
Bandala, mimi nakuhakikishia kwa 100% kwamba huu ugonjwa unatibika kama tulivyoweza kukwambia, na ndio maana hatukutaka kufanya ushauri peke yetu, na ndio maana hatukutaka kufanya haya maamuzi peke yetu, tukaamua kukuita na wewe hapa. Kinachotakiwa sio kupoteza tena muda, ni kuweza kuondoka na kwenda kumponesha mtoto wetu.
Jamani, mimi nikamwandae.